Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku bado anazidi kumripua Harmonize Konde Boy pamoja na Kajala Masanja na Paula pia akiwemo ndani, kwa sababu Mwijaku anadai kuwa Harmonize anawatumia wote, mama na mtoto, kimapenzi. Yaani Harmonize anatoka na Kajala Masanja kimapenzi, lakini vile vile anatoka na mtoto wa Kajala Masanja kimapenzi. Kitu ambacho Mwijaku anasema kuwa ni dhambi kubwa sana mbele ya wanadamu, lakini pia kwa Mungu. Siku ya Kiyama utajuta kwa sababu nyuchi ya mama na mtoto itakuwa usoni mwako. Naona bwana, na Mwijaku anasema hawezi tena kuwa karibu na Harmonize kwa sababu ya dhambi kama hiyo ya kuona uchi wa mama na mtoto kwa wakati mmoja. Yaani wote anawatumia kwa sababu tu Harmonize ana pesa. Sasa Mwijaku by the way ameongea mambo mengi sana mitandaoni, ameongea vitu vingi sana, lakini pia akaweza kusema kuwa Harmonize alimtuma apeleke marashi ya maiti akamwage ofisini kwa Diamond Platnumz ili Diamond Platnumz aweze kupotea. Lakini Mwijaku anadai Harmonize baada ya kumpa hayo marashi aliweza kukataa. So hapo pia Harmonize akajenga chuki moyoni mwake kuwa Mwijaku yuko karibu na Diamond Platnumz, lakini nikimwagiza mimi kama mshikaji wake aende akapeleke vitu fulani fulani kwa Diamond Platnumz, Mwijaku anakataa. Lakini Mwijaku amelikomalia sana hili la Harmonize kutembea na mama na mtoto kimapenzi. Sasa amekuja hapa na kuposti picha za Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Hizi pia picha hizi ni moja kati ya picha ambazo Mwijaku alizipinga sana, na nasema kuwa alimwambia Harmonize azifute hizi picha ambazo alizipiga akiwa na Kajala Masanja. Mwijaku anasema yale makalio yako nje kama ambavyo inaonekana, makalio ya Kajala Masanja. So Mwijaku anamwambia Harmonize kuwa kama kweli wewe umepanga kuja kumuoa Kajala Masanja, huwezi kumwanika makalio yake akiwa nje hivyo, unapiga picha za utupu alafu unaanika mitandaoni. Kwa mwanamke ambaye unampenda hauwezi ukamfanyia kitu kama hicho. Sasa Mwijaku ameposti tena picha hiyo hiyo ya Harmonize pamoja na Kajala wakiwa katika muonekano huo, alafu nakuja na kusema kwamba alafu eti kesho unataka tumuheshimu, tumuite shemeji, alafu eti kesho unataka tumuheshimu tumuite shemeji. Hao wafuta hizi picha ni kama unamuuza au unatangaza biashara. Mwanamke au mke hapigwi picha za hivi. Mtoto wake anakuonaje wewe? Mtoto wake anakuonaje wewe? Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema Harmonize anatakiwa azifute hizi picha kwa sababu anamharibia sana Kajala Masanja kwa mtoto wake, lakini pia Harmonize anajiharibia kwa mtoto wake kuwa anasema Harmonize Mwijaku kuwa mtoto wake anakuonaje kumpiga picha za hivyo mama yake na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram akimwambia Harmonize Konde Boy Mjeshi kuwa bwana anatakiwa afute hizo picha ambazo aliweza kuziposti siku za nyuma kidogo. Nadhani hapa walikuwa Zanzibar huko kama sikosei, walikuwa wameenda huko kula bata na nini, so ndo hizi picha wakawa wamezipiga, lakini pia ilikuwa ni kuendeleza ile birthday ya Kajala Masanja kwa sababu Harmonize alimwekea vitu vingi sana Kajala Masanja kwenye birthday yake. Kwa hiyo hizi pia ni moja kati ya picha ambazo alizipiga katika kusherehekea birthday ya Kajala Masanja kama sikosei. Kama sivyo basi itakuwa ni tukio jingine, lakini ndo hivyo. Mwijaku anasema hizo picha zinatakiwa zifutwe haraka na mara moja kama kweli Harmonize anampenda Kajala Masanja. Unaona bwana,
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine Unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza akamkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na